Huyo ndio yule alikuwa ndugu yetu tumeuza. Aki ndugu, fanye nini? Tusamehe. Sasa waliokuwa wamedharau huyu, hao ndio walikuja kuomba chakula. Maana wisdom yenye alikuwa nayo walimuuza nayo. Alienda kupeana kwingine, wao wakatajirika, wao wakabaki bila chakula, wakabaki wakiwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado tuko kwa waiting. Tuko kwa waiting. Hebu nisomee Isaiah chapter number 8. Verse number 17 to 20.
Who is hiding his face from the house of Jacob?
Wow. Who is hiding his face from the house of Jacob? So the Lord ambaye Isaiah anasema nitamngojea Bwana anayeficha uso wake kwa nyumba ya Yakobo. Kumbe Mungu anaweza jificha ama anaweza ficha uso wake. Oh, hallelujah.
Amen.
Lakini hata kama Mungu ameficha ama amejificha kwako, bado utamngojea. Hata kama Mungu atajificha nisimuone, lakini bado nitamngojea. Haijalishi amejificha kwa muda gani, kila ambacho mimi ninajua niko nacho nitamngojea. I will wait for the Lord who is hiding his face from the house of Jacob. Mungu akificha uso wake kwa nyumba yako, bado mngojee. Endelea.
I put my trust in him.
Mm.
Here I am, I and the children the Lord has given me.
Mm.
We are signs and symbols in Israel from the Lord Almighty.
Nitamtumainia yeye hata kama amejificha, mimi bado nitamtumainia. Na hapa nipo na watoto ambao Mungu amenipa, hao ni ishara. Kwa hivyo mimi na wale ambao Mungu amenipatia tutamngojea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama Mungu amejificha kwa watoto wangu, hata kama Mungu amejificha kwa kazi yangu, mimi bado nitamngojea Bwana. Sitakimbia, sitarandaranda, sitatafuta misaada mingine, kwa sababu Bwana amejificha uso wake kwangu, mimi nitangoja tu yeye.
Amen.
Yaani unaweza ngojea Bwana mpaka hata atoke from hiding. Wachache ndio watapata. Yaani unaweza jificha, Mungu anaweza jificha mpaka afanye nini? Mpaka atoke, maana wewe unamngojea. Yaani ulikuwa unacheza mchezo ingine inaitwa brikisho, umeenda kujificha, wamepata wengine, huyo amepata, huyo amepata, huyo amepatwa. Yeah. Wewe umejificha na umeacha kiuno nyuma. Sasa unaona umejificha. Akinyi. Na ukamngoja mpaka Mungu akaangalia akaona huyu ile style ameningoja nayo, mimi najitokeza. Ile style ameningoja nayo, anapona. Maana namngojea kwa uponyaji, namngojea kwa baraka, namngojea kwa kuinuliwa, namngojea kwa ujenzi, namngojea kwa watoto, namngojea kwa huduma, namngojea kwa uimbaji, lakini wakati namngoja haonekani. Namngoja kwa huduma, lakini Mungu haonekani. Nitamngoja mpaka atokelezee huduma uinuliwe. Namngoja mpaka atokelezee anipee baraka. Namngoja mpaka atokelezee aniponye.
Amen.
Haleluya. Naweza mngojea Bwana mpaka niponye, ijapokuwa kungoja kuna kazi. Hata kama kungojea ni kazi, nitafanya kazi ya kumngojea mpaka atoke from hiding. Akuja niponye.
Amen.
Siponiponya ni wewe, mimi nangoja. Hadi mtu apatikana kungojea kwa Mungu mpaka Mungu ya nimejificha vya kutosha. Nimejificha kwa ajili ya huyu mama vya kutosha. Ako tu na kansa lakini anangoja Mungu. Mungu na yeye sikuponyi, nimejificha. Oh, nimemeza madawa vya kutosha. Mungu akuponyi. Lakini bado nangoja tu Mungu. Naenda tu kwa mkutano. Sichoki. Bado nangoja. Ukiona naenda kwa mkutano, nangoja.
Ngoja.
Haleluya.
Amen.
Ukiona niko kwa maombi, mimi nangoja. Lakini utashangaa wakati niko kwa maombi, nimetoka kwa maombi sijapona. Amasayo kenda kwa msaya kano, shimo haona huo.
Haona.
Katika kungojea kuna masayo kwa msaya kano. Katika kungojea kuna hii kufunga yote mnafunga. Katika kungojea hii masaa mnaharibu. Katika kungojea, lakini hata kama masaa mnaharibu, mimi nangojea.
Amen.
Ndiri kugoja.
Kuna wakati wa Mungu utafika, atatokelezea. Atasema, huyu.
Sio wa kujificha. Kuna watu wa Mungu kujificha kwao zaidi, na kuna watu Mungu hawezi jificha zaidi. Anaamua huyu mama, hii hali inamsumbua sana, sasa apone.
Amen. Kweli.
Huyu ndugu ameng'ang'ana tu ananitumikia, lakini tu ndio hivyo tu, hata kama ni mwili, lakini ana kimwili tu, mpaka anasema ah, leo amemuona alikuwa kimwili sana, kuna roho naimba tu dry, ni sawa na dry, lakini nafanya nini? Ngoja. Mungu atatokeleza siku moja, atanipatia mafuta, mafuta yatakuwa.
Amen.
Me and the children that the Lord has given me, I am here. I will wait for the Lord. Endelea.
Who dwells on Mount Zion.
Nitamngoja Bwana anayeishi ama anayekaa kwa mlima Sayuni.
When men tell you to consult mediums and spiritists, who whisper and mutter, should not a people inquire of their God?
Soma maliza, nasoma Kiswahili.
Why consult the dead on behalf of the living? To the law and to the testimony. If they do not speak according to this word, they have no light of dawn.
Asante. Nisomee hii 20 peke yake, alafu mama nisomee hiyo Kiswahili kuanzia 19. Wewe soma 20 peke yake.
You are to answer them. You are to answer them.
You are to answer them.
Listen what the Lord is teaching you.
Kuna watu watakwambia wewe umemngoja Mungu sana, si uende kwa waganga. Wewe umemngoja Mungu sana. Kuna mtu mahali spirits, mtu mwenye anaongea na wenye walikufa. Kuna mtu mahali anaweza kukuambia hii shida yako, anaweza kusaidia hii shida yako. Watu watakwambia. Oh, haleluya.
Amen.
Watu watakwambia eneno mla kusiabundu.
Eh, ni ukweli.
Ukifika huko yule vinaona kwa watoto wako itaisha.
Itaisha. Oh, bure kabisa.
Kuna watu wako mahali watakwambia wewe umekaa hivi muda mrefu. Kuna watu mahali ukifika tu huko, bora tafuta tu 1,000 peke yake,
Utajirika.
Hii shida yako itaisha. Nisema yeyote ambaye anakuitisha pesa ni kama yule msichana ambaye alikuwa analeta pesa kwa matajiri zake akitumia the evil spirit. Mhubiri yeyote mwenye anakwambia leta hii, leta hii na leta hii, ako na mabwana zake wenye anatajirisha. Ndio maana wanabaki wao waganga wanabaki masikini na wengine wanabaki masikini, lakini kuna wale wenye wanaendesha magari mahali.
Amen.
Listen, Listen to what the Lord is teaching you.
Tell them.
Don't listen to mediums. What they tell you cannot keep trouble away.
Ah, rudia.
Amen.
Listen to what the Lord is teaching you.
Sikiliza kile Mungu anakufundisha.
Don't listen to mediums.
Usisikilize waaguzi hao.
What they tell you cannot keep trouble away.
Chenye wanawaambia hakiwezi kuondoa shida yako. Hapo ndipo sauti zingine zinakuja, wanakwambia na umejaribu mahali fulani. Ah, kuna mtu pale msituni. Kuna mtu pale Kolomani pale wanaitwaje? Mahali ulikuwa naenda. Muhula, mahali ulikuwa naenda. Kuna mtu pale Muhula. Wewe Umrume. Huyo anakuona mpaka ndani ya tumbo. Huyo atakwambia shida zako zote. Huyo atakusaidia. Sikia, anasema kwamba je, wewe mtaenda kwa mediums na spirits? Kama nyinyi mtaambiwa na mtu muende, mimi hapa namngoja Bwana. Kama nyinyi mtaenda kwa hao waganga, mimi hapa na wale Mungu amenipatia nitangoja Bwana. Kumbe wenye wanangojaga Bwana ni wale ambao Mungu amepeana. Kama Mungu hajakupeana, enda kwa waganga. Kama Mungu hajakupeana, enda kwa walaguzi. Kama Mungu hajakupeana, enda Muhula.
Muhula.
Amen.
Haleluya. Kama Mungu hajakupeana, enda kule msituni. Kwa hivyo kuna wenye wanaendanga msituni lakini wako kanisani. Kuna wenye wanaendanga Muhula lakini wako kanisani. Kuna wenye wanaendanga kwa waaguzi lakini wako kanisani. Kuna wenye wanaendanga kutabiriwa lakini wako kanisani. Ila kuwa wenye wako kanisani, kuna wale Mungu amenipatia Kuna wale Mungu amepeana, hao hawawezi enda, watamngojea Bwana. Hata kama tumbo inauma, atamngojea Bwana. Hata kama watoto ni walevi, atamngojea Bwana. Hata kama kisirani iko kwa boma lake, atamngojea Bwana. Hata kama biashara yake inaharibika, atamngojea Bwana. Hata kama yeye ni mgonjwa, atamngojea Bwana. Ujenzi umekwama, atamngojea Bwana.
Amen.
Oh, haleluya. Mimi na wale ambao Mungu amenipa, tutangoja Bwana anaishi kwa mlima Sayuni. Tutangoja Bwana kwenye mlima Sayuni. Hata kama Bwana amejificha, tutamngojea hapa. Hata kama Bwana haonekani, tutamngojea hapa. Na hiyo kanisa ina Mungu, ni sawa, ni kama Mungu amejificha, lakini tunangoja Bwana. Oh, haleluya. Owahabra Nyasaye shakaonanga. Tunaona tu ukienda kwa hospitali kila wakati, na ile hali hapo unatafutanga Mungu. Ochonya rashina. Haleluya. Safari inakuumisia nini? Hii safari inakuchoshea nini? Tunakuona kwa hospitali, hata vile sisi tunaenda ndio vile wewe unaenda. Oh, haleluya.
Amen.
Hata wale wenye wanaendaga kanisa, hao ndio wanakujaga kutuomba chakula. Wenye wanaenda kanisa ndio jioni, ngoja watoke huko, utaona akikuja kukopa. Ngoja atoke huko, utaona akikuja kuomba unga. Ngoja atoke huko, utaona akikuja anahitaji. Hata hao wenye wanaenda watira mu kanisa, alama wanasumbua. Haleluya.
Amen.
Hiyo tulitoka kuanzia Wednesday.
Amen.
Hiyo tulitoka kuanzia Wednesday. Hata kama Mungu alikuwa amejificha, Mungu akijificha ndio wakati wa kufungua masikio. Haujaelewa. Mungu akijificha kwa ajili yako, hebu fungua kwa masikio usikize hao wanaongea nini. Yule aliyekuwa anajifanya mzuri kwangu anaongea nini wakati Mungu ni kama amejificha? Mungu ajifiche yako ndio usikie watu.
Yeah. Ona bwene. Na bwene.
Mungu ajifichako ndio usikie majirani.
Majirani.
Mungu ajifichako ndio usikie marafiki.
Yeah.
Wakati wa Mungu kujificha ukiwepo ndio utabainisha mbivu na mbichi.
Yeah. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lero alwarre bukima ulindanga kuyabara ndio utasikia mwenye ameongea ukashangaa, na hii inaweza toka kwa kinywa cha huyu, kwa sababu ni kama Mungu amejificha. Oh, haleluya.
Amen.
Yamenya natita shirotei natita msibitali shakaonanga watitangei awena kanifosani khwatia huyo.
Eh.
Haleluya. Naona nikutia balinda ngona kobete.
Obete. Babolanga.
Haleluya.
Boli balo.
Anyasinge anasumbua fedha yake kwa nini? Hata fadhali angenunua maziwa ni sawa. Nangojea Mungu hata kama fare